Mchongo ni kwamba kama bado hauja subscribe TZ Time Online TV, basi unapitwa na vitu vingi. Sasa unataka kujua jinsi ya kufanya, nenda basi katika uwanja wa YouTube, andika TZ Time Online TV, then unaenda pale pameandikwa subscribe, una subscribe mara moja kabisa. Unaenda sehemu ambayo ina kikengele, una click mara moja, unakuwa unapata habari zote exclusive nzuri kutoka TZ Time Online TV, zinakuwa zikikufikia popote ulipo, nyumbani, ofisini, ukiwa kwenye gari, ukiwa beach, sehemu yoyote ile yenye kukupendeza, unakuwa ukipata habari mlua kabisa za kijanja exclusive kutoka Tanzania na dunia kwa ujumla. Sasa leo tutaenda kuona top 10 ya wasanii ambao ni matajiri Afrika. Nafasi ya 10 imeshikwa na Sarkodie. Sarkodie amezaliwa mwaka 1988 kutoka Ghana, ni mzaliwa wa Ghana na amezaliwa Ghana. Sasa huyu ni msanii wa hip hop na ana utajiri wa dola milioni 10 za Kimarekani. Nafasi ya 9 imeshikwa na Koffi Olomide. Koffi Olomide huu ni mzaliwa kutoka Congo, DRC Congo. Sasa huyu ni mwanamuziki wa Bolingo na ana utajiri wa shilingi dola milioni 12 za Kimarekani. Nafasi ya 8 imenyakuliwa na mtu mzima from Tanzania, Diamond Platnumz. Huyu tutakumbuka kwamba ana tuzo nyingi, lakini pia anamiliki vitu vingi ikiwemo Wasafi TV, Wasafi Radio, record label ya Wasafi, na huyu ana utajiri wa dola milioni 15 za Kimarekani. Nafasi ya 7 imeshikwa na mtu mzima D'banj kutoka pande za Nigeria. Huyu amezaliwa mwaka 1981 na of course tunajua na yeye ana award nyingi, lakini pia ni mwanamuziki kutoka Nigeria na huyu anamiliki utajiri wa dola za Kimarekani milioni 18. Nafasi ya 6 imeshikwa na mtu mzima Davido all the way from Nigeria. Sasa huyu tutakumbuka kwamba ni mmoja ya vijana ambao ni wapambanaji sana na ana award nyingi sana kutoka duniani ikiwemo BET, Afrima na zinginezo nyingi kibao. Sasa ameanza mziki mwaka 2011 na huyu anamiliki utajiri wa dola milioni 20. Nafasi ya 5 imeshikwa na mtu mzima Wizkid all the way from Nigeria. Okay, wengi wanakuwa wanatoka Nigeria na tunajua Nigeria ni serikali yao inatambua sana vipaji na ina support sana. That's why ndo maana of course maendeleo yamekuwa ni makubwa sana kutoka Nigeria. Sasa Wizkid ni mzaliwa wa Nigeria, means kwamba amezaliwa Nigeria na ana utajiri wa dola milioni 25. Nafasi ya 4 imekamatwa na mtu mzima. E bwana, huyu jamani hatari sana, na sio pande zingine ni Nigeria na anaitwa Jidenna. Jidenna kwa sasa hivi anaishi Marekani na ni mwanamuziki mzuri, anafanya kazi nzuri sana. Sasa huyu anamiliki utajiri wa dola milioni 35. Nafasi ya 3 imeshikwa na mtu mzima Don Jazzy. Don Jazzy bwana amezaliwa mwaka 1982 kutoka Nigeria na tutakumbuka kwamba ana record label yake inaitwa The Mavins na ana wasanii wengi ikiwemo kina Cole de Bello na wengineo wengi kibao. Sasa huyu pia ni msanii na ni producer. Sasa tunaona kwamba yeye anamiliki dola za Kimarekani milioni 41. Nafasi ya pili imeshikwa na Black Coffee. Black Coffee huu ni raia kutoka South Africa, amezaliwa mwaka 1976. Sasa huu ni musician lakini pia ni producer. Sasa huyu ana utajiri wa dola Milioni 60 za Kimarekani. Najua unataka kujua nafasi ya kwanza ni nani kakamata, na naomba nikujuze tu kwanza. Nafasi ya kwanza imekamatwa na mtu mzima, si mwingine huyu jamaa anatoka all the way from Senegal, anaitwa Akon. Akon kwa sasa anaishi USA. Amezaliwa mwaka 1973 na ni raia wa Senegal na ana utajiri wa dola milioni 80. Catch Up imeweza kukuletea vitu vizuri kabisa kutoka TZ Time Online TV na umeweza kujua Akon ndo anashikia namba na of course ni sahihi. Jamaa pia ni mpambanaji sana, fighter, lakini anajituma sana na mziki huu ni kitu kikubwa na watu wanapata pesa kupitia mziki. Kwa kweli tuheshimu mziki, mziki ni ajira. Kama una kijana au kama una mtoto ana ndoto za kuwa msanii, basi mpe nafasi, mpe nafasi. Pengine siku moja anaweza akawa ni mtu mkubwa sana katika dunia na akaweza kuwatoa katika umaskini ndugu, rafiki, jamaa, wale wote ambao wanaokuwa wanamsaidia katika namna moja ama nyingine. Sasa huu mchongo uliletwa na mimi Tanda, the man of the people, by the people, for the people. Imeweza kuletea namba 1 to namba 10 best tajiri, wale watu matajiri, wasanii ambao ni matajiri 10 kutoka Afrika. Sasa of course kaa na mimi TZ Time Online TV, upate vitu vingi kupitia akaunti yetu ya YouTube. Sasa mchongo tu ni ule kwamba subscribe TZ Time Online TV na nenda kagonge kile kikengele, wewe unapata habari za kijanja na za kinyamwezi kabisa. Sasa Tanda, the man of the people, by the people, for the people, nakwambia tukutane tena kesho katika Catch Up. Bye bye.